Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeandika barua kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kukemea udhalilishaji na kuminywa uhuru wa kuabudu. Barua hii ilikuwa ikisomeka: mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 2023, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kilipokea taarifa kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na kusambaa clip fupi ikionyesha jeshi la polisi likitumia nguvu ikiwemo kupiga mabomu ya machozi kuwakamata watu wanaosemekana kuwa waamini wa moja ya kanisa la KIKOSI KAZI cha Injili lililoko katika jiji la Mbeya wakati wakitekeleza uhuru wao wa kuabudu kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Ikumbukwe kwamba uhuru wa kuabudu na kidini ni nguzo ya haki msingi za binadamu. Uhuru wa kuabudu unalindwa katika ibara ya 19 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 kama ilivyofanyiwa marekebisho mara kadhaa pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni nchi mwanachama. Kituo cha Sheria cha Haki za Binadamu kama taasisi ya haki za binadamu nchini inatambua uwepo wa sheria zinazoweka utaratibu wa uendeshaji wa makanisa hapa nchini, na hivyo isitafsirike kwamba tunaunga mkono watu kutekeleza uhuru wao wa kuabudu kinyume cha sheria. Kituo cha Sheria cha Haki za Binadamu inatoa wito kwa vyombo vya dola kuacha kuingilia uhuru wa Watanzania kuabudu kama sheria zetu zinavyotaka, na kwa wakati huo huo tunatoa wito kwa Watanzania kuhakikisha wanatekeleza uhuru wao kuabudu kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea. Imetolewa leo tarehe 16 mwezi wa 10 2023 na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Dr. Anna Henga, mkurugenzi mtendaji.